Wa kaunti ya Taita Taveta Christine Kilalo ameitaka serikali kuu kuharakisha sera itakayowasaidia wakazi waliopakana na mbuga za wanyamapori kupata kufaidika na mbuga hizo. Kilalo ameyasema hayo katika hafla ya kuzindua ushirikiano baina ya shirika la Five Talent Kenya na jamii katika kukabiliana na umaskini na hasara inayosababishwa na wanyamapori. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto ya mzozo wa wanyamapori na binadamu katika kaunti ambazo zimepakana na mbuga za wanyamapori, basi mashirika yasiyo ya kiserikali ya USAID pamoja na Five Talent Kenya wameungana na kaunti ya Taita Taveta kuzindua mpango ama mbinu ya kukabiliana na changamoto hizo, vile vile wakizindua ushirikiano na jamii ili kuhakikisha kwamba wanaweza kukabiliana na changamoto hizo, hasa wakati huu ambapo wakulima wanaendelea kulalama kuhusu uharibifu ambapo unaletwa na wanyamapori.
Tulianzisha mradi huu in the year 2004, tukaanza Thika, ikapanuka ikaenda Embu, ikaenda Nakuru, na tukaona inafaa tulipoona vile watu wanainuka kimaisha, na ndio tukawa na wazo wa kupanua katika dayosisi zingine katika Kenya mzima, na ndio actually kuwa hapa siku ya leo ni part of that, kupanua hii program so that iweze kufikia madayosisi mengi ili tujaribu kuinua maisha ya watu wetu.
KWS mara nyingi tunaona wanachelewa kufanya assessment ya mashamba yameharibiwa, labda hawana means za kutosha. Tunaomba serikali wawezeshe KWS wawe na means za kutosha kukimbia haraka na kusaidia wananchi wetu kupunguza uharibifu.
Ni katika hiyo mwendo tulikuja hapa Taita Taveta na tukaweza kuzungumza na watu wa area hii ambayo imepakana na mbuga la Tsavo, na tukaona ya kwamba kumekuwa na changamoto mingi zimewakumba watu hapa, na ndipo tukaona ya kwamba hii mambo ya vita dhidi ya wanyama pori na wananchi inafanya wananchi wengi wasiweze kuendelea mbele. Wanafanya kazi ngumu, lakini wanyama wanakuja wanaharibu hiyo chakula yao yote.
Na hawa ni ndugu zetu wa Five Talents wamekuja. Kuna na wengine ambao wamekuwa wanafanya ndani ya Tsavo, lakini tumesukumana nao sasa, wametoka wanaanza kufanya kazi na jamii, na tunalenga na tunaongea na wengi tu waweze kuja, maanake eneo ile ya milima chini ambapo wananchi wanapakana na Tsavo ni eneo kubwa mno. Sasa ukiwa na Five Talents peke yake hawataweza huo mzigo, wala yale mashirika yamekuwa yanafanya ndani ya Tsavo peke yake hawawezi, mpaka tuwe na partners wengi, na tena mpaka serikali ya kitaifa itusaidie kwa kubadilisha sheria na sera zile ambazo zinanyanyasa watu.
Kauli ambazo wameweza kutoa baada ya kongamano la kuwaleta pamoja jamii pamoja na washikadau wa mashirika haya kuelezea tu vile wananchi ama wakulima basi wataweza kufaidi kutokana na mashamba yao. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, moja kwa moja.